Siku 5 baada ya Maina Njenga kukamatwa na kuzuiliwa katika vituo tofauti vya polisi, Jumatatu kiongozi huyo wa zamani wa kundi la Mungiki alifikishwa kwenye mahakama ya Makadara alikoshtakiwa kwa mashtaka matano. Njenga ambaye ameshtakiwa na washukiwa wengine wawili, Peter Njoroge na Felix Ratu, walikana mashtaka yote matano waliosomewa na mahakama, yakiwemo umiliki wa silaha haramu, umiliki wa madawa ya kulevya kwa nia ya kuuza na kuchochea umma kuzua vurugu. Mawakili wa Maina Njenga wakiitaka mahakama kumwachilia huru kwa dhamana, mahakama ikitoa uamuzi wa Maina na wenzake kusalia korokoroni hadi Jumanne wakati uamuzi wa ombi la kuachiliwa kwa dhamana utatolewa.
With Article 248 and 249, there is an issue which is conflicting.
Kwa upande mwingine, katika kaunti ya Mombasa, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na spika wa bunge la kaunti hiyo Teddy Mwambire wamepata afueni baada ya mahakama ya Mombasa kuwaachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000. Mawakili wa wawili hao Danstan Omari na Cliff Ombeta wakikashifu kukamatwa kwa viongozi hao.
Uamuzi umetolewa na ule uamuzi ni ushindi mkubwa kwa sheria ya taifa la Kenya.
Today we are happy that these persons are now going to are free. They have paid a cash bail of 50,000. You can be able to see them outside here. They are going to go home. And then the next thing is we'll be coming for a pre-trial to see whether they have actually any evidence. As you heard from the affidavits that they had in court, this was actually an attempt to silence people.
Aidha, viongozi hao wameapa kuendelea kutetea haki za Wakenya na uhuru wa kila Mkenya kuandamana kwa mujibu wa katiba.
Serikali ambayo iko kidogo elegeze mkono. Walituambia kwamba wamefunga kile kitabu cha wafungwa wa kisiasa, lakini kimefunguliwa, nimeregea tena kwa kile kitabu. Waambie kidogo wafunge na wajue kwamba katiba ambayo iko hairuhusu udhalimu ule ambao unaendelea, na hatutaogopa kwa njia yoyote ile. Asanteni.
Ule muda wa kudhulumu watu kiholela umepita, na mimi nikiwa kiongozi ninajua niko na majukumu, wala sidhani kwamba kuna mtu kulingana na kiapo nilichokukula atanitisha, atanigandamiza. Niko na haki ya kikatiba.
Maandamano ambayo yalikuwa hayana fujo, ambayo hayalikuwa watu wanaandamana bila silaha, na wakachukua hatua ya kuvunja yale maandamano. Hiyo ni kosa kubwa sana na ni ukiukaji wa sheria zilizo ndani ya katiba kulinganishana na kipengele cha 37 cha katiba yetu ya Kenya.
Wabunge hao walikamatwa wiki iliyopita kwa madai ya kupanga kuzua vurugu wakati wa maandamano yaliyopangwa na upinzani. Wakati huo huo, familia na mawakili wa mwanablogi Pauline Njoroge awali siku ya Jumatatu walifika kwenye mahakama ya Malindi ambapo walitarajia mwanablogi huyo kufikishwa ili kusomewa mashtaka baada ya kukamatwa eneo la Watamu na maafisa wa polisi kwa madai kwamba mwanablogi huyo alipatikana na madawa ya kulevya.
Continue insisting that, and we have told the OCS, that any time that Tickles continues to violate and infringe on our clients' rights. So we are here. We also do not know when it shall be produced. A decision has not been made. No charge sheet has been preferred. We do not know the reason why they are being held in court.
Not produced in court within 24 hours. You should be produced in court the next official day. The next official day today is Monday, and we expected them to come and tell us hawa tumewaleta hapa mahakamani na wanashutumiwa kwa kufanya hili na lile, ili ndivyo sheria ichukue mkondo wake.
Tulipokuwa tunakuandalia taarifa hii, mwanablogi huyo alikuwa amefikishwa kwenye mahakama ya Malindi. Faith Ndeto, Undugu TV.